Kusah, inakuwaje bro?
Safi brother.
Kwenye uzinduzi wa Extra Unibash, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao umepata pia nafasi ya kuwepo hapa. Hebu zungumza kwenye upande wa sanaa yako na namna ambavyo pia Clouds wamekuwa wakitoa hizi fursa kwa wasanii hasa nyie vijana.
Kwanza kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni nafasi kubwa pia, na mimi napongeze Clouds kwa kuwepo kila siku kwa ajili yetu. Yeah.
Kwako umejiandaa vipi na hii show kuelekea kwenye kukutana na wanafunzi? Na mimi pia umepita chuo, unajua moment, burudani zinakuwa ni mara moja moja na nini.
Sure. Mimi nimejiandaa poa sana kama hivyo, I Wish la moto, kuna RX linakuja, kuna EP, kwa hiyo mambo ni moto moto. Kwa hiyo watu watarajie kuniona jukwani kwa mara ya kwanza kwa ukubwa na nikiwa moto zaidi. Yeah.
Kumbe umejipanga kuleta back to back kwa mashabiki zako. Nimesikia tena kuna EP na vitu vingine.
Yeah, kabisa vyote vinakuja inshallah soon tu. Yeah.
Nani anasimamia vitu vyote hivi? Kwa sababu Kusah sio msanii ambaye yuko kwa management kubwa. Kusah sio msanii ambaye labda tunaona na watu fulani hivi wakubwa ambao wako kwenye system ya muziki na vitu vingine. Nani anapush vitu hivi?
Mimi nina timu sasa hivi, nina timu ya watu wengi japo wako chini ya carpet na kila mtu ana play part yake kwa upande wake, na itakapofika muda wa kuiweka management yangu wazi basi nitaweka, ila na timu sasa hivi imekamilika, iko sawa sana.
Wako strong kabisa.
Watu kabisa ya.
Sawa, mpango wa EP tumeona uko karibu. Album vipi?
Album inshallah mwakani labda. Tuombe Mungu pia ikifanya poa basi ndio mwanzo wa kuitoa hiyo album na yenyewe. Yeah.
Sawa, I Wish ya moto sana.
Bana noma.
Umewakusanya mastaa wote ndani, haikuwa jambo dogo kabisa.
Sio jambo rahisi. Ndio video ya kwanza Bongo Flava kuwa na mastaa watano, ma queen, kwa hiyo sio jambo dogo. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Idea pia mama alishiriki kidogo kwenye kutuambia kwamba tuweke kitu hiki na hiki ili nyimbo iwe nzuri, iwe kubwa kwa staili hii
Kwenye audio ama video?
kwenye video.
Yeah, kuna kitu alishauri kwa sababu nilivyokuwa nasikiza audio nikamwambia I wish ni shoot kesho na nini na nini kuna hivi. Kwa hiyo ananiambia ya ukiwa unafanya hivi, yani hivyo alikuwa anatoa idea pia. Kwa hiyo namshukuru pia kwa upande mwingine.
Kubwa sana.
Yeah, man.
Sio mtu ambaye anakushawishi hivi kuingia kwenye filamu.
Hapana, ananikataza. Kuna series moja ashe kunifuata akani approach, ni series mpya sasa hivi ina ipo. Ashe kunifuata, kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu wamenifuata, akaniambia sio kweli. Kwa hiyo yeah, natamani base na kitu ambacho ninacho kwa sasa hivi.
Unapenda anachokifanya lakini kama kajipa break hivi, wewe ni sababu.
Sana sana sana. Hajajipa break, ana project nyingi ziko ndani na watu watarajie kuziona tena kali haswa, na mimi ni mmoja wa watu ambaye namsupport sana hata kwenye kazi yake inayokuja mpya. Mimi ndo nimefanya soundtrack na nini, mimi ndo nimempeleka director ambaye kafanya, kwa hiyo tunasapotiana.
Sawa, hongera sana baba Nono.
Asante brother.
Sikia mdogo wake anakuja.
Inshallah.
Haraka sana unasema.
Mimba pembe la ng'ombe. Alifichiki, kwa hiyo mtalionaga tu.
Sawa, wanaosema ni haraka sana labda mbona kama umewahi hivi.
Maisha ni plan, kwa hiyo labda ndio plan yangu. Yeah.
Wish ya mama Nono ni kuwa watoto wake wote wangekuwa na baba mmoja. Watu wakaanza kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini amekuwa na mawazo haya kipindi hiki yuko na Kusah? Wewe unaichukuliaje hii situation?
Mimi nachukulia kawaida kwa sababu ni kibinadamu, yeye kaongea kwa upande wake. Sijui aliwaza nini, lakini pia kuwa na watoto wa baba mmoja si kitu kibaya. Ni kitu kizuri na mfano mzuri zaidi pia. Kwa hiyo labda aliwaza kwa upande huo yeye. Yeah.
Kuna watu wanahisi labda huenda Kusah ameweka mapenzi sana kwa Aunty Ezekiel, amemsahau Aaliyah pia ambaye yuko na Ruby. Hebu liweke hili sawa.
Hamna baba ambaye anaweza kumsahau mtoto wake.
Unamhudumia vizuri.
Hamna baba ambaye anaweza kumsahau mtoto wake. Kwa hiyo ikifika tuyaongelee hayo na ifike kwa upande wangu basi yataongelewa, lakini hali hayupo, nampenda sana na Mungu aendelee kumbariki.
Zungumza kama baba, hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wao kujibizana kwa maneno. Wote ni wazazi wenzako lakini uko kwa Aunty Ezekiel sasa hivi, lakini wamekuwa wakirushiana maneno. Una nini cha kuzungumza hapo?
Sijui kama wanasemana au wanazungumziana wao. Mimi ninavyojua ni maisha ya mitandao, alafu ni maisha ya wanawake. Si kila kitu niingilie, nisimame mbele, nitakuwa sina mambo mengine ya kufanya, unajua? Kwa hiyo ni mitandao, niache kama ilivyo. Yeah.
Ndoa
Wewe hujui hao?
shafunga, kumbe ile ndoa.
Eh?
Kumbe ile ndoa ishafungwa eh?
Wewe hujui?
Alikuwa igizo.
Tayari.
Pete kama umevua hivi.
Sijavaa pete.
Utembei nayo.
Yeah, inategemea, kuna sehemu natembea nayo, kuna sehemu sitembei nayo. Nimetoka studio kuanzia jana usiku. Kwa hiyo siko. Yeah.
Waambie mashabiki lako lolote, I Wish iko kwenye platform tofauti tofauti.
Yeah, bwana kwanza nawapenda sana na nawashukuru, wanachoonyesha ni kitu kikubwa sana. Waendelee kuisupport I Wish, waendelee kunisupport pia. Na hisi nastahili kuwepo kwenye mzunguko wa Bongo Flava, kwa hiyo tusapotiane. Yeah, bana nakubali. Asante.
Yeah, Venom, Lufa, inakuwaje my bro?
Zuka sana.
I say unapata vibe kidogo kutoka kwa ngoma za wenzetu. Inakuwaje wewe ni producer unajua?
Yani ni noma, ni okay.
Umesikia nini hapo?
Ni vibe ya tofauti. Unajua wao wanapenda sana mziki na kila siku wanajaribu kukoja na kitu kipya. Kwa hiyo na sisi pia tunatakiwa ifike time na sisi tuwe tuna vibe mpya, unajua, ili kuendeleza mziki wetu na kukuza mziki wetu. Yeah.
Sawa, kuna sound tofauti tofauti ambazo tunazo. Tunazikopi ma afrobeat, ma piano na nyinyi ma producer pia mmekuwa mkishiriki kwa kiasi fulani kuzitengeneza pia hizo. Zinaendelea kukuza muziki wetu au zinaendelea kutushusha chini kukopi sound ya wenzetu?
Unajua sasa hivi mziki ulivyokuwa umekuwa global, yani teknolojia imefanya mziki umekuwa rahisi wewe kuona mziki wa South Africa, imekuwa rahisi wewe kuona mziki wa Marekani, imekuwa rahisi wewe kuona mziki wa nchi yoyote, imekuwa rahisi. Lakini watu wanapenda mziki mzuri. Identity muhimu. Kwa mfano tuwe na identity yetu labda ya Bongo Flava ni muhimu, lakini sasa ifike time pia watu nao wabadilishe mindset zao. Unajua cha muhimu wazingatie kwenye kazi sana kuliko social media. Social media watu naona sasa hivi wanadili sana social media kuliko kazi. Hicho ndio kinafanya mziki wetu unashuka, sio kwa sababu ya mapiano au nini, kwa sababu cha msingi mwisho wa siku ni kazi nzuri. Yeah.
Sawa, kulikuwa kuna kama idea au wazo la producers kuwa kila producer kuwa na sound ya aina yake. Labda tukimsikia huyu Luffa, tunajua huyu ni Luffa. Tukimsikia T-Touch tunakuwa huyu ni T-Touch. Ule mpango umeona kama umefanikiwa kwa kiasi gani kwenye Bongo Flava yetu?
Asema kwa hilo labda niseme hivi, kuwa na sound ni yani mtu kuwa na sound yake inachukua kwanza muda mrefu, lakini ninachokiamini mimi kwenye swala zima la sound na kutengeneza mziki kiujumla, naamini hasa hasa kunatakiwa watu wajaribu kutengeneza kitu cha yani utofauti ndio siku zote unafanya mtu anakuwa na kitu ambacho ni tofauti, watu wanakuwa wanamuona, jamaa anaweza ku create kitu tofauti, anaweza akatengeneza R&B, anaweza akatengeneza, lakini bado ikawa kwenye sound ya yeye, unajua, sijui unanielewa. Lakini kuwa na sound yake kila mtu, mimi naona hilo swala sio la kwamba la muhimu sana. Cha muhimu ni kufanya project zetu sisi ziweze kwenda mbali zaidi, sijui unanielewa, kwenye quality ya kazi, kuanzia mixing, production na kila kitu ambacho kinafanyika. Yeah.
Kusikiliza production ya kipindi cha hivi karibuni, umezisikia album tofauti ambazo zimetoka hapa. Kuna baadhi ya watu wamesema kuhusiana na sound na vitu vingine. Wewe umepata nafasi hiyo. Ni kweli kuna sehemu tunafeli kwenye upande wa sound kuzifikia zile sound ambazo tunazisikia kwenye Made in Lagos, Twice as Tall?
Unajua Tanzania ni nchi ambayo inakuwa kwenye industry. Yaani bado haijakuwa vile vizuri, yani kwamba kunaweza kuja uhimili. Unajua bado watu wanatakiwa wajifunze, wanatakiwa wasome, wanatakiwa waelewe. Sijui unanielewa, wasifanye mziki kwa kurush. Kwenye swala la sound watu wanajitahidi sasa hivi. Kuna maproducer ambao wanafanya sound nzuri kama Mzee Mix Killer, ya na Simon pia ni mzungu Simon. Na kuna Cheese and Brain, kuna Majani, wapo maproducer wakubwa pia wanaendeleza, lakini inahitaji tufanye zaidi, yani isiwe tu mwanzo amegusa tu afu unajua, nahitaji pia na hii kitu ilisishe kwa new generation inayokuja, kwa sababu pia kuna kizazi kingine kiko kinatusubiria. Kwa hiyo tunahitaji sisi wenyewe tuwe bega kwa bega, bega kwa bega kushare mawazo na kujua nini tunataka.
Okay, sawa. Mimi kwa upande wangu nilimfahamu Luffa kupitia familia ya Wanene, lakini sasa hivi ni kama uko nao mbali hivi. Una familia nyingine, kuna watu ambao sasa hivi una roll nao sana kuliko Wanene au kuna nini?
Wanene mimi ni familia yangu kwa sababu nimefanya kazi almost pale kama mwaka mzima. Sema kwenye swala la biashara, unajua kuna kitu kinaitwa biashara mwisho wa siku. Kuwa family, tutakuwa family always, lakini when it's come about business inakuwa ni shughuli nyingine. Kwa hiyo kibiashara, kwa hiyo mimi na wao ni family. Unaweza wakawa na project wakanipigia au nikashare mawazo, lakini when it's come to business tuna talk business. Yeah, maisha yanaendelea.
Okay, wanaotaka kumsikia labda producer Luffa waliosema labda kapotea potea hivi, project latest ni ipi? Mashabiki wangependa kufahamu.
Okay, nimetoa nyimbo mbili, nimetoa nyimbo nyingi hapo katikati kama Till I Die ya Conboi, pia kuna Day One, mshasikia Day One? Unamjua Salim Swag? Yeah. Pia kuna Marine Expresses, ngoma inaitwa Give It To Me.
Na My Punch, BMB, Gere. Yeah, na ngoma nyingi zinakuja. So wategemee vitu vizuri na vitu vingi.
Ni kama hatujazoea kuona producers wakitoa album hivi. Wazo lipo.
Eh?
Wazo lipo la kuwa na album yako.
Na hizi ikifika muda sahihi nitaambia lini nitatoa albamu yangu. Yeah.
Sikia.
Hii itakuwa nje.